Vile vile tuwapongeze vile vile na GSM kwa kuwaleta watu kama mtu kama Sheria Ngowi kuleta jezi ile. Angalia Manchester City ameamua kuiga jezi ya Yanga. Hiyo ni pongezi kubwa, hiyo ni kubwa mno. Na juzi nikana angalia rais wa nchi, rais wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi akanahutubia ulimwengu kuhusiana na soka. Wakati anazungumzia nikaona watu wengi wakanatazama. Wametazama ile video, wamekwenda baadaye kuja kuzindua ile jezi wakakopi ile ya Yanga kwa sababu kwanza alivaa jezi ile ya Yanga. Ile jezi wanaigombania. Kwa kwamba tuwapongeze wana Yanga, tuwapongeze Engineer Hersi ambaye ni rais wetu, tuwapongeze wadhamini wetu wote ambao wanaidhamini Yanga, tumpongeze Sheria Ngowi ambaye anatengeneza jezi ya Yanga. Kwa hilo ni kubwa zaidi, lazima tusiache kulizungumzia kwamba Yanga sasa hivi kila mtu anatamani. Hata afisa habari wa Simba ambaye namzungumzia Ahmed Ally anaitamani Yanga. Angalia ile video juzi, kuna video moja niliona kupitia Super TV jana ile, niona kuna video moja kupitia ukurasa wa Super TV wa Instagram, niliona video, niona Ahmed Ally yupo kwenye ndege moja na wachezaji wa Yanga.
Jana.
Bila shaka kaombewa lifti. Bila shaka nahisi atakuwa amepewa lift mle, na yeye akawa amekaa na wachezaji wa Yanga ana enjoy, anafurahi. Akicheki anamwona Ziki, akicheki anamwona Fiston Kalala Mayele, mwamba yule. Akicheki anamwona Mudathir Yahya, akicheki hapa anamwona mtu, yani vijana kama akina Kibwana Shomari, akina Juma, akina Dickson Job watoto wa Morogoro, akina Khalid Aucho, akicheki akina Niki Bangala Litombo, akicheki yani kwamba akawa na furaha, akicheki akina Diarra pale. Tuseme kwanza yeye mwenyewe akawa na furaha ndani ya ile ndege. Tofauti na Ahmed Ally akisafiri na wachezaji wake wale vibabu wale. Kwa sababu kwenye ile ndege wachezaji wa Simba akisafiri kwenye ndege mdoto anasinzia kwa sababu wote wazee. Sasa jana Ahmed Ally kapanda ndege moja na wachezaji wa Yanga, kapanda na wachezaji vijana, wakawa na fly, wana enjoy. Baba nikwambie kitu, usajili unaokuja huo, wewe vuta picha, kuna kibelenge kule, kibelenge kipya kinakimbiza upande wa kulia kule. Katikati kuna Mayele afu kuna Esther Kajipya. Baba acha kabisa, hii ni sikumalizie uondo.
Hiyo si
Wewe endelea kufuatilia Super TV utakuja kupata vingi zaidi.
Bwana, kama umemdharau hivi mpinzani wako kwenye hatua ya fainali USM Alger, kwa maana ya kwamba unaliona kombe, yeye kama umemshusha uzito hivi, kwa nini Daudi?
Mimi nikwambie kitu, Yanga hii unavyoiona hata iletewe Manchester City, Manchester City anakufa. Yanga hii hata iletewe Liverpool, Liverpool anakufa. Yanga hii unayoiona tupeleke popote, tukacheza hata uwanja wa Manungu Complex kule Morogoro, Yanga tunamfunga yeyote. Yanga hii tuletewe Chelsea, tuletewe Arsenal mbovu kuliko timu yote duniani, bado tunamfunga. Yanga hii labda kidogo mtu anaweza katusumbua Manchester United. Kidogo anaweza katusumbua Manchester United kutokana na mfumo anaocheza Manchester United na mfumo wa Yanga kidogo na shabiliano, kuna vitu fulani huwa ukivitazama kwa sisi tunaojua mpira, lakini kwa mfumo anaocheza Arsenal, kitimu kibovu duniani kuliko timu yote, tunampiga goli nne, goli nne na kuendelea. Tukikutana Chelsea, Yanga hii tunamfunga goli nyingi. Tukikutana FC Barcelona au Real Madrid tunampiga goli nyingi. Tukikutana na Liverpool tunampiga goli nyingi sana katika mashindano. Wewe tuwekee kombe pale uone kama unabisha. Naamini Super TV inafuatiliwa na watu wengi sana, timu duniani huko mbele huko Ulaya, nazungumzia bara la Ulaya. Kama kuna kiongozi wa timu yoyote ambaye anabisha, mwambie ombe mechi ya kirafiki na Yanga. Halafu hiyo mechi iwe na zawadi. Waweke tu zawadi pale, hata waweke hata penseli, au weke hata rozari kama hii. Weka tu rozari pale bwana, tuigombanie hiyo rozari. Uone kama Yanga tutachukua. Kuna lile kombe ambayo Simba kwa sababu amekosa kila kombe. Hebu waambieni Simba hivi, kwa sababu naamini Simba anafuatilia Super TV. Waambieni kuna lile kombe lao lile wanaita Simba Cup sio lile. Hebu waambieni watushirikishe. Waone kama tutawagonga na kuchukua lile kombe lao. Ya lile kombe ambalo wanaanda wao, wao tuchagulie uwanja tukacheze wapi? Manungu Complex Morogoro, au tukacheze Majimaji, au tukacheze Majaliwa Stadium, au tukacheze Gwambina, au tukacheze Kirumba, au tukacheze Mwanza, au tukacheze Luagala kule kwenye uwanja wa shule ya kijiji pale Luagala pale, au tukacheze uwanja wowote, au uwanja wa Shamba la Bibi, au uwanja wa Taifa. Popote pale tupeleke hiyo mechi, lakini weka kombe au weka zawadi tu bwana, mgombanie, atakayeshinda achukue kitu. Uone kama kuna mtu atatoka mbele ya Yanga.
Bwana, maneno makali sana hayo umeyazungumza. Nenda Singida kwenye mchezo wa marudiano, mchezo wa Azam Sports Federation Cup, mchezo wa hatua ya nusu finali. Vipi mchezo huu? Wachezaji wanasafiri sana. Jana kumekuwa kuna tetesi kwamba timu inasafiri angani, wachezaji wanachoka, wengi wamekuwa wakiona kama fainali mnaipuuzia hivi. Kwa upande wenu hasa mashabiki, fainali hii mnaichukua kama ni ya thamani gani?
Fainali ni kubwa, fainali ni fainali. Ila tu mimi naamini kwamba hiyo fainali kwanza wangetugea sisi mashabiki tu tungecheza hiyo.
Nusu finali.
Hii nusu fainali wangetugea mashabiki tu Kapewa hata kundi la washangiliaji la wakali ya VIPB, kwa sababu kundi la wakali ya VIPB la hamasa ya Yanga tuna timu pale. Tukisema tukisimama si wenyewe bado tuna uwezo wa kushinda huu mchezo, kwa sababu mimi naamini, mimi naizungumza, mimi ni Mayele kabisa unayemzungumzia wewe katika timu ya mashabiki. Kuna mtu anaitwa pale Frank Yanga, huyo ni kama Mudathir Yahya. Sawa bwana. Tuna mtu anaitwa Abdalla Sekeli, huyo kama Mwamnyeto, kapteni wetu ambaye anasimama pale nyuma. Tuna Makame kule, tuna Jimmy Kindoki, ni kiungo mchezeshaji kama Babu Kaju. Tuna winga kule anaitwa White Mapesa. Huyo winga baba anakimbiza kama Jesus Moloko vile. Yani tuseme kwenye kikosi chetu cha kundi la wakali ya VIPB bado tuna watu wengi ambao wenye uwezo wa kucheza mpira. Tuna akina Viwalo, tuna akina Viwalo, tuna akina Sumani Kaoki. Yani kwenye kikosi chetu cha mashabiki tu wa kundi la wakali ya VIPB tunao uwezo wa kuwafunga Singida United, kwa sababu mimi naamini mchezo Yanga ni kubwa sana. Hata si mashabiki wenyewe, kutokana tu tumejifunza kufuatilia kikosi chetu kinavyocheza, sisi pia tunaweza kumfunga Singida vile vile. Huu mchezo ungetuachia sisi tu tucheze kule tumalize shughuli, au vinginevyo tia hata Yanga ile Yanga Prince.
Yanga ya vijana au
Ile Yanga vijana kubwa ile, hata Simba mwenyewe atoki. Yanga ya wadada weka pale. Tuna uwezo wa kuwafunga. Mimi naamini kombe tunachukua. Makombe yote makoi tunachukua, hatuachi kitu.
bwana, pengine toka kumaliza, nawaambia nini mashabiki ambao wanaona hichi ambacho kinatokea sasa hivi kama kilishagi kutokea nyuma, hawaamini hata kwa macho?
Unajua siku zote mimi niweza cha kuweza kuwashauri, kwanza ni washauri watu ambao bado hawajaanza kushangilia mpira. Mimi nawashauri washangilie Yanga. Yanga ndo timu takatifu Tanzania, timu takatifu duniani. Kwa hiyo ni vyema, haijalishi Yanga uzuri haina dini. Yaani haibagui Muislamu wala Mkristo wala mpagani. Mtu yoyote anaruhusiwa kuisupport Yanga. Isipokuwa ukisupport Yanga, fata matakwa ya Yanga. Hilo ndo kubwa zaidi. Kwa sio kwamba unakuja Yanga bado na akili ya kikorokoro. Umekuja Yanga bado na akili ya kimaji maji maji. Umekuja Yanga na akili ya kiazamu azamu. Umekuja Yanga sio na akili ya Namungo Namungo. Ukija Yanga fata miiko na mienendo ya Yanga. Mienendo ya Yanga, cha kwanza kuwa na heshima kwa mtu yeyote anayekutana naye. Jambo la pili, usiwe na tabia mbovu kwa mtu yeyote aliyekuzidi umri. Jambo lingine ambayo miiko ya kuifuatilia Yanga ya kuishangilia Yanga, hakikisha uwe ni mtu mwaminifu. Popote unapotumwa, unapofanya kazi yote, fanya kwa uaminifu. Usiwe mwizi, usiwe mbakaji, usiwe mlevi kupindu mlevi, yani nazungumzia walevi. Yanga tuna walevi, Yanga tuna machangodoa, Yanga tuna mashoga. Sawa, hizo timu zingine zingine ndo zina mashoga, zina machangodoa, zina manini, makahaba yapo huko. Kwa hiyo ukija Yanga hakikisha vitu vyote umeviacha pembeni na kuja huko. Yanga kuna wale watu wanajikoboa koboa wale ambako wenzetu kule upande wa pili wamejaa kule mabaka mabaka kibao. Huku hakuna. Ukija huku unakuwa rangi yako halisia. Kwa hiyo tuseme Yanga inakuwa ni Yanga ni timu takatifu. Ndio maana nikasema kwamba cha kukushauri wewe ambaye bado hujachagua timu ya kushangilia, njoo shangilia Yanga. Yanga ndio timu takatifu ndani ya bara la Afrika na pia duniani kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nakukaribisheni sana mje Yanga, na ndo Yanga timu pekee yenye rangi takatifu kama mic ya Super TV. Kwa sababu ukizungumzia TV za Tanzania ambazo ziko Tanzania, TV namba 1 kwa kufuatiliwa duniani ni Super TV. Unajua kwa nini? Watu kwanza wanaipenda rangi jinsi ukiitazama. Ukitazama hii mic unasema kweli hii ni mic takatifu. Sio unakuwa na mic ambayo ina rangi ya waganga, mic inakuwa na rangi sio ya nini. Hii ina rangi ya Yanga, rangi ya Tanzania. Tanzania kijani na njano. Hii kijani ijapo mimi sio mmiliki wa Super TV, kijani mimi namaanisha uoto wa asili ambao Tanzania tunao uoto wa asili. Njano namaanisha madini, rangi ya thamani ya fedha, ambayo rangi ya madini, ambayo yellow madini. Madini Tanzania yanapatikana mikoa tofauti tofauti, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Arusha, mikoa mingi tuseme wanachimba madini aina nyingi. Blue sapphire, wanachimba yellow, tunachimba wanaita dhahabu, tunachimba almasi, tunachimba makaa ya mawe, tunachimba yani madini aina tofauti tofauti ambayo yanapatikana yanawakilisha rangi ya njano. Hii rangi nyeusi, Afrika tuna rangi nywele zetu nyeusi. Sawa bwana, nywele yetu nyeusi, kwa hiyo rangi nyeusi inatuwakilisha, na ndo tafsiri naamini kwenye bendera ya taifa, tafsiri iko hiyo hiyo na bendera Yanga iko hiyo hiyo. Ukiona mtu ana maiki rangi nyekundu, hebu wewe muulize hivi, hii rangi nyekundu inamaanisha nini? Utasikia kutoa kafara. Ina maana hii haitoi kafara. Ndio maana inazidi kupepea, watu wanaifuatilia kule YouTube kule.
Mimi nikushukuru sana Daudi.
Asante sana, kutakieni siku njema.
Haya bwana, huyo ni Daudi Yanga, umemsikia zile tashtiti zake ambazo anazungumza hapa. Umepata maelekezo mazuri, umepata burudani nzuri kutoka kwake Daudi Yanga. Ukipenda muite shushushu wa Yesu ama shushushu wa Young Africans. Eh bwana, nilikuwa naye hapa nikipiga naye story mbili tatu kupitia Super TV. Nikwambie tu safari hii inaelekea pale mkoani Singida kuutazama mchezo wa hatua ya nusu fainali Azam Sports Federation Cup Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Ulikuwa nami Juma maarufu Super Sub Striker. Subscribe Supa TV, bonyeza alama ya kengele huwa wa kwanza kupata taarifa. Maana ya halisi ya Supa TV, tumekusogezea Yanga yako.